Leo tupo tena na mtu mzima Harmonize kwa mara nyingine tena ambako tunazo taarifa mbalimbali kumuhusu star wako ambaye watu wengi wanazidi kumfuatilia kwa umakini sana au kwa kiundani, akiwa mojawapo kama celebrity wa watu kadhaa ambao tunafahamu au role model wa watu kadhaa ambao tunawafahamu bana, wanazidi kumfuatilia kwa maana kwamba Harmonize amekuwa ni mtu kwa sasa ameshindikana, tuseme hivyo, kwa maana kwamba amekuwa akitisha kinoma noma, amekuwa anafanya vitu vinazidi kwenda viral, vinazidi kwenda hewani mtandaoni, na watu wanazidi kuvifuatilia kwa ndani bana. Mambo yake amekuwa akitiki kusema ukweli, kutoka aanze muziki tuseme kutokea tuanze mwaka huu wa kuforce, lazima Harmonize ameforce force mambo mengi ambayo na kusema kweli ametiki kwa kiasi fulani hivi au asilimia fulani, lakini tunazo taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu Harmonize, ila leo kwa sasa nitakupa taarifa chache tu ambazo zazidi kumhusu Harmonize ambazo zitazidi kujulisha ni wapi Harmonize amefikia kwa level hii bana.
Yes. Yeah. Yes.
Taarifa tulionayo ni kwamba tayari jiandae kwamba goma jipya la Harmonize litakuwa linaenda kuliliziwa. Tunaona bana kwamba wasanii wengi wamejiandaa kulilizi ngoma mpya mara baada ya kukaa muda mrefu bila kutoa ngoma bana, ili wasikilizie kwamba ngoma zao zimeenda zimeangaliwa na wangapi au zimeenda zimeuza kiasi gani. Kwa sasa tena wanalirudisha, wanakichafua tena, wanaliamsha tena sasa kuonesha muziki ambayo zinazidi kuja na kutrendi kwamba tutarajie track mpya ya Harmonize ambayo itatoka hivi karibuni au coming soon tunasema, lakini mambo ambayo yatazidi kuletwa kupitia ngoma hiyo ni track moja kali ambayo tumeona tayari, I mean clip zao challenge zake tayari ameshaanza kuzifanya kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram kule, kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari ameposti kwamba ni goma jipya ambayo tunaenda kurelease, akisema mtu mzima Harmonize au wengine wanapenda kumuita Konde Boy Mjeshi Bakhresa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini mwingine kwa wengine wamekuwa wakijiuliza bana, mbona kama Mondi amekaa sana bila kutoa ngoma, mbona kama wasanii, lakini tayari Harmonize amelianzisha, amekuwa ametangulia sasa kuonyesha kwamba tuna track mpya.
Yes.
Ni track gani ambayo ni track gani ambayo inakuja hapo kupitia kwa mtu mzima Harmonize, nitakujulisha hapa tukiwa tunapiga story mbili tatu hivi.
Yeah. Yeah.
Mpaka wewe kuwa nasi mpaka mwisho, uendelea kusikiliza na kutazama video zetu, ila bila kutusahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe channel yetu kwa jina la Elly Media, ambako utazidi kujua mambo mengi kuhusu mastaa wengi ambao unazidi kuwafuatilia.
Yeah.
E bana, ni taarifa kamili ni kwamba ngoma gani ambayo ipo tayari ipo kwenye soko kwa sasa inazidi kuuza na ni kitu ambacho kinazidi kuwa on trending in Tanzania au tuseme on trending kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kwamba ni track ya Harmonize.
Yeah. Yes.
Kwa jina gani?
Yes.
Ni jina ambalo nitakutajia hapa, usiwe na haraka sana, nitakutajia hapa. Niulize kwanza kwa swali la kwanza kwamba nianze nasema kwamba tumeona wasanii wengi wakuwa wamekaa kimya sana.
Yeah.
Ni kwamba ni kwa upande wako au mawazo yako kuwa unafikiria ni kwamba walikuwa wanafikiria nini au wanataka kutuonesha nini, kwamba ni wanakuja na kitu gani ambacho kitaweza kutushangaza ni
Yeah. Yes. Wasanii wengi wa hapa Tanzania sio kwamba wamekaa kimya, ila wanajiandaa, wanaandaa ngoma zao mpya na zitakuwa kali. Tunaona kwamba na Harmonize pia ameandaa ngoma yake mpya kabisa ambayo inaitwa Sherehe na anaenda kuitoa muda sio mrefu, na tukae tuisubirie, tuone ameitengenezaje au ameiandaaje.
yeah.
Yeah.
E bana, tayari umeambiwa kwamba track yenyewe ni inaitwa Sherehe. Sherehe bana ni ngoma kali ambayo sisi wenyewe tumeipitia hapa ofisini kwetu, tumeihakiki kwamba tayari ni ngoma jipya ambayo linaweza likafanya vizuri na likashindanishwa kupitia tuseme au kuwania tuzo mbalimbali za muziki ambazo zinazidi kufanya vizuri au kuwania nafasi za kwanza ambazo zinazidi kutrendi, kuwania top 10, top 20 au top 50 za muziki ambazo zinazidi kufanya vizuri.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Track yenyewe tayari wamekwambia kwamba ni ngoma ya sherehe kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Bana, ngoma ni safi, nikwambie kwamba ni weka chonjo uweze kusikiliza taarifa ambazo tunazidi kuletea kupitia channel yetu, na tutazidi kuzidishia bana maradufu na maradufu mambo ambayo yatazidi kujiongeza au kujitokeza kwa mtu mzima Harmonize. Bana, niulize swali lingine ni kwamba hii ngoma ya sherehe ambavyo umeiona ni kwamba inaweza ikafunikwa kiasi fulani ambacho tayari tumekiona.
Yeah. Yes.
Ni ngoma gani ambayo inaweza ikaichomoa pale ambayo inazidi kutrend kwa sasa tunavyofanya?
Yeah.
Tunaamini kwamba kwa sasa kuna ngoma ambazo zinazidi kutrend kama Komasava, umeona kwamba kuna ngoma za Jay Melody ambazo zinazidi kutrend kupitia albamu yake ya Therapy, umeona.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna ngoma nyingi ambazo zinazidi kutrend bana.
Yes.
Lakini tunaona, je, ni ngoma gani ambayo inaweza hii ngoma kwa jinsi ulivyoikagua na kuipitia ni inaweza ikaichomoa ngoma gani ambayo ina trend kwa sasa?
Yeah. Yeah.
Nikuulize.
Kwa ngoma hii aliyoiandaa mtu mzima Harmonize, tunaona zitachomolewa nyingi tu, kwa maana ameiandaa kwa ustadi mkubwa na ameweka vitu vingi ambavyo vitaenda kuwavutia watazamaji na Watanzania kwa ujumla, na tunaona pia ametumia vitu vingi vya umahiri na amekaa na kuwazia kwa kina kwamba hii ngoma itaenda kuuza au itaenda kuwafurahisha watazamaji na watu wengi pia hapa Tanzania. Yes.
Ayo. Ya, ebana ni mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo, mtu mzima kutoka Mtwara, the southern part of Tanzania, kwa jina la Konde Boy Mjeshi, lakini ni ngoma ambayo ana release kwamba it is coming soon kwa jina la Sherehe, track ambayo itazidi kufurahisha na kujiongezea hadhi kwa mashabiki zake ambao wanazidi kumfuatilia kinoma noma.
Yes.
Ebana, tunayo mengi ya kuongea, ila mpaka hapo tukufikishe kwamba sisi kwamba taarifa yetu ni hiyo, ila usikose kufuatilia video nyingine ambazo zinakuja, ambazo tunazidi kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuhusu master ambao unazidi kuwafuatilia wewe kama mwanafamilia yetu wa Elly Media.
Yeah.
Ebana, nikwambie kwamba ngoma ni nyingi ambazo zinakuja na nitakujulisha na mambo mengi.
Yes. Yes.
Ebana, kwa kudokeza kidogo ni tayari kwamba mtu mzima Jay Melody anaenda kuleta ngoma yake mpya. Ngoma yake mpya nitakuambia katika mambo ya video zinazofuata au session zinazofuata.
Yeah. Yeah.
Usikose kuendelea kutufuatilia, ila ninachokumbusha kwamba make sure una like, una comment na kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu.
Yeah. Yes.
Ila tunasema shout out sana kwa wanatu wetu wanaozidi kutufuatilia kutoka 255 Bongo Tanzania, kule Kenya pamoja na Uganda, tuseme Eastern Side, wote tunazidi kuwapiga shout out sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunawashukuru sana kwa zidi kutufuatilia na kutia like zenu katika video zetu.
Yeah.
Bana, tunasema tuna la ziada. Ulikuwa na mwanahabari The Post Data kutoka Elly Media pamoja na ya, tunasema hatuna la ziada, tunasema.
Na Anita Antidos.